Na msanii nani asiyemjua jamani, mweupe, lakini sikujua mimi Massawe ni mfupi, lakini sikujua kama kuna mtu mfupi zaidi yangu. Okay, of course, Moji Shoti Baba. Moji ndio chairman ya watu wafupi.
Yeye ndio chairman, lakini wewe mfupi, unajua dadangu, acha nikwambie kitu moja.
No, no. No, my friend.
Mtu anajiita mrefu na amevaa heels. Umevaa viatu vya juu na unajiita mrefu.
Tutapiga picha mbili, moja na heels, moja bila. Size 8 in the house.
Yes, yes.
Ukisikia sauti yake unajua, she needs no introduction. Linet, na you?
Yes. Yes, niko sawa. Na wacha nijiintroduce. Unajua kuna mtu mwingine mahali Kenya anijui.
Okay.
Naitwa Size 8 Reborn.
Wow.
Mimi ni bibi ya DJ Mo, mimi ni mama ya mama Wambo, and then mimi ni mchu, yani mimi napenda Yesu.
Okay.
Yani Yesu ni mwokozi wa maisha yangu, nimeokoka. Haya, na naimba nyimbo za Injili.
Okay.
Yes.
Nimependa introduction ya kwako, but jana nilikuwa naambiwa tu kwa kipindi kwamba mwanamke anapoolewa mara nyingi hujisahau. Hillary Clinton alikuwa anawania kiti cha urais Marekani. She's a powerful woman.
Yes.
So kwa Twitter alikuwa unajua profile, your bio, how you know your profile. So alikuwa ameandika hapo wife to Bill, mother to wherever. Alafu sasa who she is akaandika huko chini. Someone just said, "Hey, please, woman, nimeenda tu kwa profile ya mume wako Bill Clinton, there's no husband, no father." So ulipojipiga introduction, mimi ni bibi ya DJ Mo, mimi ni mama, nimeokoka, na huko chini mimi ni mwimbaji.
Lakini nimeanza vipi? Nimeanza vipi? Nimeanza vipi? Naitwa Size 8 Reborn. Lakini unajua kama wewe ni mama, acha nikwambie hatuwezi yani tu yeah, si ufu Afrika.
I tell you. Ama unasema ni madili ya Kiafrika, ni Uafrika tu.
Hillary Clinton si Mwafrika.
Yeah. No, yani tukija nyumbani.
Ni wacha niseme tu ni utu ya mwanamke. Hata we Massawe, kwa nyumba yako chakula ukipika upate ni kidogo, we ndio utakula.
True.
Si ni kweli? So ni kwa tu mwanamke, yani we are self, yes, that's why tumepewa vitu mingi tubebe.
We are selfless. Okay. I tell you, Size 8 in the house.
Yes. Aha.
Ulikuwa umengojewa na mashabiki, of course.
Kweli.
My haters walikuwa nakungojea.
Watu nawapenda wote. Hakuna haters kwa hii dunia.
I tell you.
Hakuna haters.
Okay.
Ni watu tu wamemiku misunderstand.
Okay.
Yes, mtu hajakupata vizuri ama mtu hamko culture moja.
Okay. Okay.
Yes, lakini pia anapenda wote. Kwa mafans wangu, Mungu awabariki sana. Sina uzuri wangu wowote ila kwa sababu mnanipenda. So kwa sababu mnanipenda tu bure nasema asante.
Wow.
Yes.
Size 8 uliokoka yani kabisa, eh?
Mimi niliokoka. Si mimi nilijiokoa, niliokolewa na Yesu.
Wow. Yesu.
Unajua huwezi jiokoa.
Okay. Okay.
Yeye niliokolewa na Yesu
Okay. Miaka mingapi kutoka uamue kwamba huu ndio msimamo wangu upya?
2013, 14, 15, 16, 17, 18, 9. This is the seventh year.
Wow.
This is the seventh year. Mwaka wa saba.
Changamoto?
Changamoto ya kwanza ni kwa sababu first of all changamoto yangu ya kwanza ni watu. Wajua watu washakuzoea vile vile ulikuwa.
Mateke, mateke.
Mateke bado ni gospel, nasema ni kwa vidonge, unajua umesahau.
I don't know why I associate mateke na dunia.
No, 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 Mateke ni gospel.
Okay.
Nikiimba Shamba Boy na nikiimba vidonge, unapata watu kidogo hivi hawakubali.
Yes. Yes. Yes.
Lakini venye nimekuwa nikisoma Biblia hivi hivi, nikisoma hivi nikapata Paul the Apostle kwenye Biblia, Paulo, Apostle Paulo, watu hawakuwa wakimpenda.
Yes. Yes. Okay.
Vile aliokoka, unajua alikuwa anaua watu, anaua Wakristo. Vile aliokoka, watu wengi walikuwa wanaona ni kama ni uongo, hata wanatoroka kutoka kwake. Wanamuita maneno, wanampiga hata mawe, unaona.
Yeah. Yeah.
Naye Yesu pia nikasoma Book of John. Kwanza Yesu ndo alipitia maneno mingi mpaka nikasema wa kweli Mungu Yesu akisema ukinifuata carry my cross si rahisi, kwa sababu in the book of Matthew Yesu anasema anyone who leaves anything for me gets 100% plus persecution.
Okay.
Yes, Mungu atakubless, lakini persecution lazima iwe.
But
Kama mahali mengine nilisoma Yesu alikuwa anaambiwa
So unaposema watu, unamaanisha nini kwamba changamoto unayopitia na uokovu wako ni watu? Unamaanisha nini?
kuna idadi ya watu bado hawajaamini mimi nimeokoka, na bado wanaku relate na wewe wa kitambo. Lakini no, kidogo ile inanisumbua ni kuna Mungu ameweka ndani yangu, na kuna wengine hawapati ile Mungu ameweka ndani yangu kwa sababu hiyo mawazo yao ya Ya kuniangalia kama wa kitambo.
Does it get to you? Inakuudhi? Ndio. Ndio. Okay.
Kama Yesu vile alikuja kwa Waisraeli. Kuna mingi alikuwa amewaletea, lakini hao walikuwa wanamuona, hawamuoni kama mtoto wa Mwenyezi Mungu.
Okay.
Yes.
Ni mwaka gani umesema umekuwa katika your faith kwa miaka 7?
No, gospel.
No.
Gospel.
Yaani kuokoka kwa miaka 7.
Oh, kuokoka ni kama more, no, kuokoka ni more than 7.
Huu ni mwaka wako wa 7. More than 7.
Yes, more than 7.
Okay. Okay. Ni mwaka wako gani ambao ulikuwa unasema tu kwamba we nitaweza? Ni mwaka gani unaweza kusema kwamba umekuwa mgumu sana katika wokovu?
Kumgumu wazeni imekuwa ngumu. Ya kwanza,
Yes. Yes. Mwaka wa kwanza.
mwaka wa kwanza ilikuwa ngumu zaidi. Kwa sababu ile kwanza kuacha ile nimefanya, kusahau, kuanza maisha mpya.
Ndio. Ndio.
Kwanza nilipotoa nyimbo inaitwa Mateke, nilijua nimeisha.
Kwa nini?
Nilipo release, nikafinya button ya public release, nilijua basi.
Yes. Yes. Why?
Nilijua mambo yangu imeisha.
Why?
Like sikuwa nadhani bado kama Mungu atanipatia kibali niimbe, kama kwanza nitaimba gospel, kama watu wataichukua, kama Mungu atanipatia ile kibali. Unajua nilikuwa najua mimi ni mwenye dhambi zaidi, chief of sinners, kama venye Paul anajiita, nilikuwa chief of sinners. Sasa najiambia hivi, mimi nilikuwa najua.
Kesho mpasho. Size 8 calls herself.
But it's true, I was the chief of sinners.
Okay.
Kama Paul the apostle kwenye Bible alijiita, I was the chief of sinners, but by the grace of God.
Yeah.
So mimi wacha hiyo ilikuwa risk kubwa kwangu sana.
Okay.
Kuokoka was a big risk. Yani kuna,
Why are you calling it a risk? And it was your personal decision.
but it was a risk for my career.
Yeah.
It was a big risk.
Okay. Okay.
Nilikuwa namchagua Yesu na nikasema nikipoteza kila kitu ni sawa.
It is okay.
Hivyo ndo nilijiambia.
Wow.
Kwenye room nilijiambia, nilikuwa nishaokoka ndio, lakini hiyo muamuzi saa kuisema, hadharani na kuacha hiyo, nikaambia, nilikuwa kwenye room nikaambia Mungu, hii nimekufanyia wewe.
Okay. Ulikuwa hujakwenda hadharani. Okay. Okay.
Na hata kama sitakuwa hit, it is fine.
It is fine. But this is me.
But hii nimekufanyia wewe. Hata kama nitaisha, niitwe majina, nirudi kwetu Kariobangi South kwa babangu, haina shida.
Okay. Yes.
Mimi nimekufanyia wewe. Sasa venye nilitoa nyimbo, alafu kwanza social media watu wakanitusi.
I tell you.
2 weeks nikatusiwa, nikatusiwa matusi makubwa.
I tell you.
Mimi sijaitusiwa until nilikaa kwenye nyumba 2 weeks.
Did it put you down? No way.
Sitoki.
No way.
Hata si 2 weeks, I think was 1 month.
Ukilia.
No, nilikuwa najua lazima, sikulia, not depression.
Depression?
Ile nikae peke yangu, nisi interact na mtu, ndio nikae sober peke yangu, nijue hii ni decision nilimake.
Interact. But why would you read comments za matusi?
Si zingine zanifikia.
Okay.
Si unajua nilikuwa kwenye tu social media nimetoa nyimbo.
Yeah.
Ya, sasa nimeka Twitter, nimeka hata unajua tu ule unaangalia watu wanasema nini, yani mpaka nikaambia Mungu.
Unangoja reactions. Yeah.
Hapo ndo nilisema kumbe shetani yako kazini. Yani unaweza okoka kitu kizuri, kitu ile inafanyanga mbinguni ifurahie kushinda kitu chingine chochote. Lakini wenye watu wa mtandao wanakutusi. Nikasema Yesu kweli ni ulisema ni ukweli. Unaacha chochote kila kitu nyuma, utapata yote uliyeacha, lakini matusi utapata.
Size 8 in the house. Hii ni Radio Jambo, Bustani la Massawe Japanni. We have just Hii ni Radio Jambo, Bustani la Massawe Japanni. Unatembea na Massawe Japanni. Ndugu ni kufaana, sio kufanana.
Oh, sawa, tumeshika.
Yani, unajua ulikuwa unamtafsiria clearly you got an E.
Yes, I got a knee.
For real, Size 8 alikuwa kwa wajui kabisa.
Kiswahili ilikuwa haiwezi.
How comes?
Yani it was the only subject.
Umekuzwa wapi?
Mimi nimelelewa Nairobi. It was the only subject I used to fail.
Okay, kwa hivyo kizungu kwa wingi eh? Why?
Every other subject nilikuwa napata A.
Kwa nini Kiswahili?
Kiswahili, E, I don't know, maybe nilienda the wrong nursery school, maybe my foundations.
Mindset? Okay. Waluhya vile wamejua Kiswahili inakuwaje?
Wow, kakwambia Kiswahili yangu. No, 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 no. Mwalimu wa Kiswahili alikuwa anaingia analia.
Kwa lugha ya mama unasemaje ngumu?
Ngumu, hata sijui lugha ya kimama. Lakini mamangu alikuwa Mkikuyu, babangu Mgisu Mganda.
Ah. Okay. Okay.
So unajua kwa nyumba tunaongea,
Kwa lugha ya mama baba unasemaje ngumu? Kwa lugha ya mama.
nasema unajua kwa watu hatukuwa tunaongea na lugha yoyote. Sisi tulikuwa tu wananchi, kwa sababu mama Mkenya Mkikuyu, baba Mgishu Mluya Uganda.
Okay. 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 Okay.
So kwa nyumba tunaongea tu, hatukuwa tunaongea mother tongue.
Ilikuwa ni ngumu. Kiswahili na Kiingereza.
Kiswahili tu, Sheng sana.
Okay, okay.
Sana sana Sheng.
Okay.
Usiseme Kiswahili kwa Kiswahili.
Lakini nasikia unajieleza vizuri.
Sasa najaribu kwa kuongea naweza, kwa kuandika tatizo.
Ngumu.
Tatizo.
Fasihi ulikuwa unaona darkness.
Kwanza alafu mwalimu alikuwa mimi ndo ananiita kila siku, mimi ndio nisome kusoma hata Kiswahili hivi. Unajua ile unasoma kwanza kwa kichwa, alafu kisha ukisha translate kwa kichwa vizuri, sasa ndo unaileta.
Unashindwa.
Unajua hata siwezi mimi nikiambiwa nifanye news ya Kiswahili ndalia, ati nipewe 10 million ndalia.
Unajua kitu kinaitwa tashbihi?
Hiyo nini?
Oh God. Kucheka kwa kwakwa, kulia kwikwikwi.
Oh! Ah, mimi najua tu nyambuliko ya vitenzi.
Ndio kama gani?
Sijui, najua tu jina.
I tell you, tunasema Kiswahili kitukuzwe. Okay, tunabadilisha methali. Mchagua jembe si kamilishe methali, usiseme basi.
Hiyo najua. Hiyo najua.
Na kama Size 8 anajua, hata wewe unajua. Mchagua jembe si nini? Tuma ujumbe wako kwa 40176 kwa nafasi ya kujishindia shilingi 5,000.
Hiyo najua angalau.
Kazi kwako. 40176 ni bure kabisa kutuma ujumbe wako, na jinsi unavyotuma SMS ndivyo unavyoongeza nafasi ya kujishindia hizi senti. Niko naye Size 8 leo katika Ilikuwaje. Size 8, niruhusu nikuulize swala ambalo kwa kweli liliweza kutanda katika mtandao, swala la DK kwenye beats.
Aha. Aha.
Watu wengi walikuwa wanasema kwamba huyu ni msanii ambaye aliweza kuangusha industry ya gospel na kusemekana kwamba alifanya mapenzi na mtu ambaye hakuwa mpenzi wa kwake, akamwambukiza magonjwa ya zinaa knowingly. Na Size 8 ambaye ni mama, ni mke, akakuja katika vyombo vya habari na kusema kwamba we have forgiven him, so guys forgive him. Hisia tofauti ziliweza kuwa katika mitandao. You are trending actually. Size 8, Satan and the rest.
Ilikuwa God, Size 8, alafu Satan. Mimi nilikuwa pale katikati.
Okay. Wewe uko after Satan, eh?
Nilikuwa katikati.
Okay, katikati ya Satan na God.
Ilikuwanga God, Size 8, alafu Satan.
Okay.
Nilikuwa katikati.
What was that about?
Kama siwezi kujaji mtu akiongea vibaya kwa sababu dunia kupenda ni ngumu. Dunia iko na ile ya ukifanya kitu kibaya unahukumiwa. Hakuna watu wapendi kutembea na upendo wa Mungu. Na vile Mungu mimi amenifunza mimi, lazima tupende kila mtu. Kila siku the only thing God tells me ni this. Biblia inasema love your enemies and do good for them and pray for them. Biblia pia inasema the greatest commandment, Pharisees waliuliza Yesu, what is the greatest commandment? Yesu akawaambia the greatest commandment is to love God your God and to love your neighbor as you love yourself.
Love.
Akasema love is the greatest of them all. Na kile mimi nimefundishwa, lazima nipende kila mtu, hata iwe nani, kwa sababu that is salvation. Jesus alisema if you love one another then you'll be called my disciples.
Okay.
Hausemi kile amefanya ni right, kile amefanya ni wrong.
Na hatukatai, ila tu kwamba watu walikuwa na mtazamo kwamba wewe kama mama na mwanamke, mke samahani, ungekimbia kwanza kumleta yule dada, uketi naye, umweleze kuliendaje, uje hadharani naye, kisa.
Yes. Basi nilifanya hivyo, singemleta hadharani dadangu, kwa sababu huyo mwanamke amepitia vitu mingi. Kama mwanamke mimi siwezi kumleta hadharani, kwa sababu pia yeye alipita, watu walimtusi sana, watu walikuwa wanamtusi kwenye mtandao, watu wanamtusi vibaya, na amepitia machangamoto mingi.
Okay.
Kwanza nilikimbia nikaongea na msichana, lakini singemweka kwenye social media kwa sababu nilikuwa na hide her identity. Unani understand? Kwa sababu pengine hana roho ngumu kama mimi. Una understand? Hata watu wakiongea maybe Mungu hajampatia ile boldness, unaona? Nilimficha kabisa hadi wa leo hata siwezi kukumpea namba yake.
Do you guys talk?
Yes.
Alisaidika?
Sana kabisa.
Alipatiwa pesa za kwenda hospitalini?
Sitakupa details lakini alisaidika.
No.
Sitakupa details kwa hataki watu wajue mambo yake.
Okay, lakini DK kwenye beat aliwajibika kuhakikisha kwamba amekwenda hospitalini kutibiwa.
Hapana, sitakwambia details dadangu kwa sababu nilipatiana, inaitwaje? Nilipatiana yani assurity, yani mimi siji hapa kutafuta fame.
Ulimhakikishia? Yeah. Okay.
Siji hapa by then nimesimama na wanawake wengi na siwekangi kwa mtandao.
Ndio. Ndio.
Hata Wednesday, kila Wednesday napatananga na mama wengi, lakini siweki kwa mtandao.
Wapi?
Wednesday.
Mkizungumzia wapi? Mkizungumzia nini?
CPF House.
Okay.
Tuko na prayer meeting pale town CPF House along Parliamentary Road.
Okay.
Hapo CPF House inaanza kuanzia saa 10.
Okay.
Na nimepata kuwa na, this is our fourth Wednesday.
Ndio.
Nimepata kuwa na wanawake wengi wanapitia changamoto mingi, lakini huwezi kujua kama huwezi kuona kwa mtandao yangu.
Okay.
Huwezi kupata.
Okay.
Pia nimesimama na wanawake wengine pale Kiambio na wasomesha watoto wao bure, niko na free school, lakini hizo huwezi uzioni kwa mtandao kwa sababu ni vizuri si vizuri kufichua uchi wa mtu. Una understand kama haijafichuliwa. Una understand?
How comes and we see you a bit flashy. Hakuna siri, mtoto wako anajulikana, mume wako anajulikana.
Hawa ni watu wako na stori zao.
Okay. Okay. Za siri.
Unajua zao za siri. For example, Massawe, kuja ukiniambia story yako, sasa niweke kwa mtandao surely.
Okay. Makosa.
Si ni makosa?
Kweli.
Kama unapata watu wengi, kuna mwanamke fulani alikuwa anaambia bwanake anamchapa kila siku. Tunaongea, tunaomba. Mwingine akakaja akaniambia anachapwa, tukatafuta kazi akapata.
Okay.
Mwingine mtoto wake alikuwa kwenye shule, tukatafuta shule akaenda. Yani wanawake wanapitia mambo mingi, yani mpaka ndio nilikuwa nasema show kama hii isaidie wanawake zaidi. Pia wasi wanawake peke yake, kwa pia wanaume wanapitia.
Ndio.
Watu wanapitia changamoto mingi kwa dunia, na hata kama sasa mimi hakuna mtu ananilipa kwenda kuona watu on Wednesday. Hall ni mimi nalipa, mali na naona watu ni mimi nalipa mimi mwenyewe, nawaona free.
Mnaketi na kupeana moyo.
Tunakaa round.
Wow.
Ni venye siwezi kuweka uso zao kwa mtandao.
Kwa mitandao. Okay.
Hata wakija kwangu wanajua wako safe.
Okay.
Yes.
Okay, wow. I didn't know that. Na wengi wetu tu niko naye Size 8 ndani ya studio, una swali kwake, unajua la kufanya. Nambari yangu ya SMS ni 22494. Anapatikana kwa Twitter @size8.
Na @size8reborn, na pia kwenye Instagram tafadhali @size8reborn, alafu tena mwende kule YouTube mtazame nyumba yangu mpya @size8reborn.
Hii song yako kuna msikilizaji mmoja amekubali, anaitwa Edgar Ngula, anasema now this is Size 8.
Twashukuru Mungu, sifa na utukufu kwa Yesu.
Nitembee na wewe.
Yes, nitembee na wewe.
Okay, unaweza kuingia kwa YouTube na kwenda kuitazama.
Yes.
Kumbuka unapatia nafasi ya kujishindia shilingi 5,000. Mchagua jembe si nini? Jaza pengo, kamilisha methali kwa 40176.
Kidogo niseme.
Sasa ukijua 5 is the dial, usiguse mita bendi. Ushatolewa onyo, huwezi gusa hiyo mita bendi. I say imesalia dakika 25 timu saa 8 mchana. Tuko katika kitengo cha ilikuwaje na niko naye Size 8. Size 8 tunatoa swali ama mimi niendelee tu na swali?
Wewe endelea.
Mchagua
Mchagu. Hiyo najua. Niseme.
Mchagua jembe si nani?
Hiyo tunajua.
Tuma ujumbe wako kwa 40176. Massawe, patia hiyo pesa Size 8 kwa sababu hajui Kiswahili, mpatie tu kumpaka mafuta.
Asante.
Hakuna.
Nani amesema hivyo?
Never ever.
Anaitwa nani?
Caroline.
Caroline, asante. Mungu akubariki vizuri.
Hakuna, kuna watu wametuma kama 50. Please. No, there's no free lunch. 40176 ndio nambari unayotumia kwa nafasi ya kujishindia shilingi 5,000. I say nimekuwa na washindi wangapi? Hussein Abdi, Sami, Winnie Andeso, kuna dada fulani Alice Okech. Washindi watano so far. Unaweza kuwa mshindi wangu wa sita. Tuma ujumbe wako kwa 40176 kwa nafasi hii ya kujishindia shilingi 5,000 bure kabisa. Okay, niko naye Size 8 ndani ya studio. Size 8, mapema mwaka huu tuliona kwamba umepoteza ujauzito. Na uliweza kusema kwamba imekuwa ni wakati mgumu ulikuwa umeweza kupitia. Wajua wanawake wengi, hususan watu ambao wako katika, I may call them celebrities, watu wengi huwafikirii kwamba watu wanapitia wakati mgumu. Tuelezee tu safari yako ilikuwaje ukapoteza mtoto wako, na ilikuchukua muda gani kupona, na ulitumia njia gani? Ulienda kumwona mtaalamu, washauri, ilikuwaje?
Kwanza niseme mimi nimesimama hapa kwa sababu ya neema ya Mungu. Mimi nilifika mahali venye nilipoteza mtoto, nilikuwa na feel ni kama Mungu ameniacha.
Ndio.
That is the thing that shook my faith the most. Yaani unajua unaweza pitia vitu mingi, hata na kunywa dawa ya hypertension.
Ndio.
Watu wengi wajui, lakini high blood pressure
High blood pressure you're not so heavy. Is it hereditary?
sijui, hawajui. Mamangu alikuwa nayo, so but sijui, mimi zingine nasema tu ni mashetani tu zinakutaka kukuweka chini, unajua.
Okay. Is it that bad? Ni mbaya zaidi. Is it that bad for you?
Nishaenda hata ICU mamangu, lakini ndio vitu zingine Kidogo utasema kila siku, unajua.
Yeah. Okay.
Lakini so yes, nilikuwa nimepitia ugonjwa, nimepitia yani, lakini hii ya kulose mtoto ilikuwa ngumu kwa sababu kwanza napenda Mungu na napenda Mungu sana, nafanya kazi yake.
Okay.
Nilikuwa nashangaa kwa nini nini. Vile nilienda mara ya kwanza nikaambiwa kuna shida, nikalia kwa hospitali, nikalia nikalia, nikaambia daktari, unajua nini, mimi naomba Mungu na Mungu wakaniambia ni wamenipatia wiki 2.
Ndio.
So after hata ikufika wiki ya kwanza ikuisha, nilikuwa nyumbani nikaanza inaitwaje, nikaanza kuwa na labor pains.
Okay.
Sasa sielewi labor pains, na hata niko 11 weeks niko na labor pains kabisa, kama wale wanawake wamezaa wanajua, ni kama anajifungua, kama zile uchungu ya mwanamke anajifungua.
Mwanamke anajifungua, ndio. Okay.
So nikajipitia, nikapitia, nikashangaa, nikalala hapo kwa kiti. Msichana wangu wa kazi, mamangu akina ni mama, akanisaidia ile kunitaka tu nisikie vizuri, lakini ikafika jioni nikaanza kutoa damu.
Okay.
Nikampigia bwanangu, nilikuwa nalia tu, yani nalia, yani nalia tu na yani nashangaa ni nini, yani how come and I'm born again.
Yeah.
Yes. Juu pia mimba yangu ya kwanza nikiwa na mtoto wangu Ladasha ilinisumbua sana.
Yeah. Okay.
Ilinisumbua, lakini Mungu alinifanya nika overcome na nikazaa. So nilikuwa nadhani pia hii itanisumbua, lakini bado tu nitazaa, itatulia, nitazaa.
Okay. Itatulia. Okay. Ulikuwa unatafuta mtoto ama?
Nilikuwa natafuta kwa siku kupata mtoto nilipata, lakini mimba yangu ya mtoto wangu, hata mtoto wangu alizaliwa kidogo mapema, alikuwa mdogo, nilikuwa na shida ya pressure.
Okay. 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 Okay.
So ikasumbua mtoto. So nilikuwa nadhani bado tu hata shida venye tu nilikuwa na wambo zitatulia, ndajifungua.
Zitatulia tu alafu utajifungua. Okay.
So lakini ikaenda ikawa siku mtoto nikaanza kubleed kabisa, nikableed, nikapigia bwanangu simu, nikachukua gari tukapatana, kwa sababu hangefika nyumbani kunichukua, ingekuwa too late.
Okay. Okay. Ingechukua muda.
So ingekuwa too late. Sasa ndio nikafika hospitali. First wakaniweka ile shindano ile ya bleeding yache.
Yeah. Okay.
Alafu venye wakanidunga shindano kidogo, at least nikata kusikia dizzy, cause nilikuwa nasikia dizzy. Lakini all this time nilikuwa nalia, machozi haishi. Yani unajua sasa mpaka mwanamke wote hana mtoto, tafadhali mtu wote unajua mwanamke hana mtoto, usijaribu kumuita majina, usijaribu kumtukana. Sa hapo ndo nili understand wale wa kidogo, si sana, kidogo tu nilipata yani understanding ya mwanamke hana mtoto. Yani at least mimi imenifanyikia nina Wambo. Lakini imagine Massawe, mwanamke imemfanyikia yeye na hana mtoto.
Kuna baadhi ya wanawake ambao kwa kweli kupata ujauzito si rahisi. Can you say it's the same case for you?
Mimi kupata si ngumu, but kukaa ndio saa ingine sasa ndio hiyo.
Okay. Ndio inaleta matatizo. Okay.
Lakini mimi yani mpaka sasa hii nikikutana na wamama kwa barabara wananiambia ki asante Size 8, si kwa ubaya, lakini nilishukuru Mungu venye nilikuona pia wewe umepitia, juu nilikuwa najifanya naona ni kama mimi ndio siko sawa.
Okay.
Unajua mwanamke anajiona ni kae ndo ako chini ama kuna kitu wrong ama ametenda dhambi.
Okay. Kweli.
Sasa venye wengine walikuwa na, kuna mwingine nilipatana amelose watoto watano, yeye ame miscarriage mara 5.
Ndio. Okay.
Mimba yake imetoka mara 5.
Ikakupatia moyo.
Tulikutana naye, aliniambia mimi nilimpa moyo kwa sababu ananiona kwa TV nini, na nilikuja nikasema hadharani. So aliambia Mungu kumbe hakuna kitu mbaya na mimi. Kama Size 8 anapitia na ni mtu anajulikana nini, kwa hivyo hakuna kitu mbaya na mimi.
Yes. Yes.
So mimi naweza tu ambia wanawake wenzangu, hakuna kitu mbaya na wewe kama hauna mtoto. Haimaanishi ukipata mtoto ati sasa wewe ndio mwanamke na wengine wake.
Si wanawake.
Wewe kama mwanamke unanisikiza popote ulipo Nairobi ama Kenya mzima, haijalishi kama uko na mtoto ama hauna. Mungu ako na wakati wake. Lakini before show iishe, nitawaombea wale hawajapata ama wale wanashinda wakipata ikitoka.
Okay. Amen.
Nitawaombea, yani ile maombi nitaomba, najua Mungu atatenda jambo.
Amen. Amen.
Yes.
Kumekuwa na fununu kwamba ndoa yako imekuwa na matatizo, being celebrities, na swali ambalo ningependa kuuliza, DJ Mo ashawahi toka nje ya ndoa yako? Maana kumekuwa na tetesi za hapa na kule.
Hizo ni rumors. Unani understand?
Okay.
Cause rumors lazima ziwe.
Okay.
Lakini si ndoa yetu ati ni perfect. Una understand?
Okay. Mnakosana?
Of course twakosana.
Okay.
Of course kama kawaida.
Maanake kwa mitandao tunaona zaidi mke anamweka mume sana, I love you, I love you.
Twakosana na but wacha nikwambie kitu moja kwa ndoa.
Okay. Ndio.
Wacha niambie watu wenye wanasikiza. Ndoa kama haina pendo la Yesu haiwezi simama. Mimi lazima nimpende Mo Vile Yesu alinipenda mimi, nimpende hata kama hajanipenda.
Okay.
Naye DJ Mo anipende vile Yesu alimpenda yeye, anipende kwa uzuri na kwa ubaya wangu. Kwa sababu kile nime notice hata kwa wenye wanawake wanakuja kuniona, una shida, unasikia tu mashida za ndoa, mashida za ndoa, mashida za ndoa.
Uliposikia rumor hii kwamba anatoka nje ya ndoa, how did you handle it? Ulimwendea nyumbani ukamuuliza, "Hey, by the way, have you seen this?"
Sisi tunakaanga chini tunaongea.
Okay.
Sisi kwanza tumeoana kwanza before we are celebrities.
Okay.
Unaona? Mimi kuna Linet na Muraya kwa nyumba before Size 8 na DJ Mo. Unaona? So kila kitu tuna handle pamoja.
Okay.
Tuna handle pamoja.
Mnatoa kofia za uselebu.
Tunatoa kwa sababu uceleb si utaleta uceleb kwa nyumba mtakaa siku moja.
Okay.
So tunaleta kama kuna tashwishi watu wanaongea juu yake, tunakuja ndani, tunaongea, tunasema sasa how do we handle it?
Okay.
Tufanye nini? Kama vile mimi nilikuwa kwa mtandao, bwanangu pia yeye anakuja anasema okay, wanakuongelelea wewe.
Okay.
Ha basi tutajuaje?
Okay.
Lakini pia siwezi kudanganya. Saa ingine tunakosana kwa nyumba kwa sisi si perfect.
Okay.
Lakini ile kitu nime
Arguments zenyu nyingi huwa ni kati ya nini?
arguments.
Wakati ambapo mnakosana huwa mnakosania nini? Yaani kuna kitu fulani ambacho huwa kinaudhi zaidi.
Yeah.
Yeah.
Bwanangu anapenda nifanye vile anataka.
He's a control freak.
Not control freak. For example, twakosania sana brand yangu.
Okay.
Size 8 brand ndo twakosania.
Okay. Okay.
Kwa sababu yeye anataka the best for me mpaka to a point inakuwa too much.
Okay. Okay. Like, hey, relax.
Yeah, just wait, give me space.
I know.
Yes, hiyo ndio. Hata jana kidogo tulikuleta na juu ya mimi.
Okay.
Vile anataka, yeye anataka kuna vile anataka
Anatakaje? Vitu viende kulingana na yeye alivyopanga.
si ziende vile vinafaa. Unajua mimi ni free spirit.
Okay. Okay.
Mimi naweza amka nitoe nyimbo hata asubuhi.
Okay.
Unajua? But tena ananiambia hapana mpangilio. Yeye ni mtu wa mpangilio.
Okay. He's orderly.
Yes. Na naye mimi ni free spirit.
Okay. So kitu ambacho wewe unafanya kinamuudhi zaidi ni kitu gani?
Mimi ni free spirit.
Anashindwa, what's wrong with you?
Mimi sinanga mpangililio.
Can you chill? Eh?
Sinanga mpangililio.
Unasema uko all over the place.
Naweza fanya chochote venye nataka. Yani niko yani mimi yani na yeye ni mtu wa mpangilio. So mimi naambia watu kwenye ndoa, first of all tusameane, tupendane.
Okay.
Hakuna ndoa iko sawa kushinda ingine, na usiangalie mwenzako tafadhali, usiangalie kwa neighbor. Tengeneza shamba yako, usiangalie shamba ya wenyewe.
Okay.
Yes.
Size 8 in the house.
Sawa.
Mimi napenda hapo kwa daddy.
Hata hiyo ni sauti yake. Daddy.
Oh, really?
Huyo ni sauti yake.
Sasa tuta support Kenyan music kama utaenda kwa this producer.
Bad music.
Eh.
Okay, oh, keeping, oh, nakumbuka hiyo discussion ya supporting Kenyan music.
I tell you, sikuona ukirusha mawe, nilikuwa nimehongoja by the way.
Oi, mimi nilikuwa na mambo yangu. So that was the time that, you know, so hata sikuwa naangalia mtandao.
Mimi Khaligraph Jones alinirusha maneno, lakini juzi niliona amesema roho yake imetulia na mimi sasa. Nilimwambia tuko hii town. Hili Radio Jambo, bustani la Massawe Japanni, nafurahi kwamba tuko pamoja. Oh yes, masaa yamekwisha. Imesalia dakika 8 timu saa 8 mchana. You are a wife, you are a mother. Kwa sasa kwa mtu anakusikiliza tu kama you know, you're a celebrity. Qualities za mwanamke mzuri, za bibi mzuri ni zipi?
Namba moja, a God fearing lady.
If you're not born again, you're not a good wife.
A God, unajua kwa nasema hivyo kwa sababu God peke yake ndo atakupatia love. 'Cause as a woman you need a lot of love in your heart. A lot of love, 'cause unabeba vitu mingi.
True.
So you need a lot of love in your heart. Upende watu, ukae na watu, na wengine si they are not easy to love. So hiyo ndio ya kwanza. Ya pili ni hekima, wisdom.
Ndio.
You know when to speak and when to shut up. Na pia hiyo Mungu kusaidia. Juu kuna time kama mwanamke hufai kuongea, kama mwanamke utaongea. Alafu wanaume mimi nawaitanga, wanapenda kupapaswa, wanapenda kuambiwa maneno matamu, wanapenda kufanya yani ukimfanya mwanaume a feel giant, ha basi umemweka kwenye mkono.
Okay.
And that is what unapata mpango wa kando wanafanyanga sana kushinda mabibi.
What is the most romantic thing umeshamfanyia DJ Mo?
DJ Mo, the most romantic thing.
Now that tunapenda kupapasa, kusema maneno mazuri.
Mimi, what I make sure in the morning, I serve him breakfast in bed.
Tuambie. Oh wow. Okay.
Yes.
Oh really?
Yes. Because, yes, I serve him breakfast in bed every morning.
Breakfast in bed. Ndio maana tunaona utambi unakuja eh?
Every morning. Unajua kwa nini? Siri ni hivi.
Why breakfast?
Submission, eh?
Why breakfast?
Because Maybe supper tutaingia kwa nyumba late.
Okay.
Maybe mimi niko nje.
Okay.
Breakfast is the meal that we are always in the house.
Okay.
And that is the meal to start his day.
Okay.
To start his day. Atatoka kwa nyumba kama ana feel.
Wow. So ni wewe mwenyewe unatayarisha ama msichana wa kazi?
Mimi mwenyewe na mimi sina msichana wangu wa kazi ya lalangi.
Okay. Oh, wow.
So breakfast I have to make myself.
So nyumbani mko wewe, Ladasha na mme wako.
Yes, sasa breakfast I make myself. Why do I do this for my husband is because he goes out, akitoka kwa hiyo na hiyo breakfast kwa nyumba ametengenezewa vizuri, ametreatiwa vizuri, by the time anaenda, confidence to work.
Okay.
Kwa sababu huko nje pia hujui atapatana na nini. Unajua hujui atapatana na stress inakaaje.
Okay.
So confidence to work, confidence to be, kwa sababu mimi nasemanga hivi, tunafundishwa hivi kanisa, if a woman takes your position in Christ, your husband will become, because we are the ones who birth them.
Okay. Okay.
So if you take your position as a wife ndani ya Mungu akupatie hekima nini, bwanako lazima awe ile ule Mungu amemfanyia kuwe.
Okay.
Yes.
Wow. Mmesikia qualities of a good wife? Mimi kesho hapa nisikia mjapelekea bwana yako maji kwa bafu.
Wacha nikwambie, hiyo humility haimaanishi wewe ni weak, it means you are strong.
Okay. Maoni yako, lakini unajua kila mtu kuna jinsi ambavyo they run their marriages, eh? Okay. Ni kitu gani kimoja watu wajui kukuhusu Size 8?
Mimi ile kitu watu wajui sana ni nataka uhusiano wangu na Mungu umeenda deeper than people know.
Wow.
Namtumikia Mungu deeper. Mimi sasa si mwimbaji tu, nafanya preaching, naimba, naombea watu na counsel watu. Yani walk yangu na God imedeepen. That's what I can say.
Wow. Wow.
Kwa nimekushoka?
No, I'm actually very impressed kwa sababu hata throughout the interview you've been quoting the Bible. Si kwamba ni usemi tu kwamba nampenda Mungu, ni kwamba inaonyesha katika mahojiano yetu kwamba unasoma Biblia, unajua what you're saying and you're referring it to the good book.
Because hiyo ndio litmus paper.
Wow. I'm actually very impressed. Safari ya mwisho nikikuhoji ukuwa mzito namna hii.
Wow, I give God the glory. Oi, napa Mungu.
For real.
Wow.
So I could tell the growth. Wow. Very impressed, by the way.
Wow, and I give God the glory kwa sababu litmus paper ni Biblia.
Wow. True.
Alafu kitu ya mwisho ndasema before nitoke. Tafadhali chunga moyo wako. Chunga moyo wako. Kwa hii dunia shetani anafuata moyo wako sana. Chunga moyo wako. Hata mtu akuudhiaje, mtu akutusi, mtu akupige, mtu akunini, samehea. Chunga moyo wako kwa sababu God blesses the heart, the intentions of the heart. Mungu anabariki roho. Kwa hivyo make sure every time ambia Mungu, Mungu naja mbele zako, nisaidie, nisamehe.
Napenda vile unavyosema na ni wazi katika ndoa watu kosana. Umeketi muda gani? Unajua kwa marriage kuna kitu kinaitwa nil by mouth. Siongei na yeye. Umeketi muda gani wapo mmekoseana na mme wako bila kusemezana?
Tushaikaa for long. Ile time nilikuwa na ujinga.
You're so real.
Nishaikata one month.
Really?
Namwangalia hivi asubuhi, na siongei.
Sasa hiyo serve breakfast.
Kitu gani? Ndugu, hebu behave ndio nitakusema. But
Alikuwa amefanya nini ukaketi mwezi mzima bila kumzungumzia?
tulikuwa tumeletana juu kwa sababu ilikuwa our first year.
Okay.
Hatuelewani.
Okay.
Mimi bado niko na usize 8, alpha female.
Okay. Okay.
Mimi unaniambia nini? Niko na pesa zangu, niko na mali yangu.
Yes. Okay. Okay.
Ye na yeye pia hajazoea kwa, unajua pia mwanaume lazima uzoee bibi yako kukuambia saa ingine.
Okay.
Na nyumba si wewe una run, ni yeye ana run.
Yeah.
So una understand?
Okay.
So hatukuwa tunaelewana.
Okay. Okay.
One month ilibidi pastor aingililie.
Really? It was that bad?
It was bad.
Kwa hivyo kama sio pasta ingekuwa ni katika kaburi la sahau.
Ningekuwa na mambo ya shidwe na nimeenda zangu.
Okay. Okay. Ombea kina mama tuondoke.
Haya, kama unanisikia na wewe uko ni mama, tafadhali just funga macho yako tuombe. Katika jina la Yesu tunaomba, Mungu wasaidie wamama wenye wanapitia mambo makubwa, wasaidie, wape nguvu. Wale hawana watoto, Mungu naomba sahi wape watoto, na wale wanapoteza watoto kila wakati, Mungu wapatie kibali ya kukosa kupoteza watoto. Mungu, wa mama wanapitia mengi, wapatie nguvu, na pia wale wa baba wananisikia, wale wanapitia mambo makubwa, wapatie nguvu. Katika jina la Yesu nimeomba, amen.
Amina.
Alafu Massawe utanikubalisha niseme hivi, kila mali nikienda siwezi kosa kusema hii, kwa sababu nisiposema hii nimekuja kujiinua.
Okay. Okay.
Jesus Christ is the way, the truth and the life. Nobody goes to the Father but through Jesus Christ.
Okay.
Kama hauna Yesu haiwezi, haiwezi. Mpe maisha yako Yesu leo.
Wow. Size 8 ndani ya studio. Kama hujabarikiwa sijui unangoja baraka zingine gani, my friend. You've blessed us.
Wow, we give God the glory.
Asante sana kwa kutuombea na kuombea show.
Amen. Amen.
Na do you listen to my show, by the way? Ah?
Si mausikia.
Ah?
Mausikia.
Kama usikizi show, sichezi song yako.
Nasikiza mama. Ah! Alafu watu wakumbuke CPF House sign.
Anyway.